Mi mchawi, mi mchawi, mi mshirikina, mi mshirikina.
Eh?
Na nani aliyekufundisha ABC ya Ukristo? Na kwa muda gani? Na ulielewa kiwango gani?
Mi nimeenda nimesoma Zambia, nimesoma South Africa, nimesoma kwa Pastor Chris Oyakhilome, nimesoma kwa Dr.
Okay.
Peter Youngren. Hakuna huwezi kutaja mahubiri wakubwa duniani usimtaje Dr. Peter Youngren. Chuo chake mi nimesoma Rhema. Anaelewa vizuri. Hapa Tanzania nimesoma pia. So mi na degree kama 10 za hiyo theology ambazo nimekuwa nikipigiwa kelele kila siku.
Wewe ulipoamua kuingia kwenye Ukristo, ni nani baba yako wa kiroho?
Okay.
Nitakutajia Jumatano.
Okay.
Nitakutajia Jumatano. Alafu nitakutajia, nitakupa na picha yake utamuona hiyo.
Okay.
Mdogo sana hutoamini.
Ndio maana inabidi ukae chuoni chini ya maulama wa Kristo, chini ya maulama, chini ya wanazuoni wa Kristo wakufundishe Biblia.
Sababu wewe unataka mimi nifuate mapenzi yako, kila mtu ana wito wake.
Sisi kama wachungaji hatuna cha kujifunza kwa IPM. Yeye anapotosha maandiko kwa kufuata imeandikwa bila kujua ilikusudia nini.
Ina maana kwamba wachungaji hamwezi kujifunza chochote kwa IPM.
Cha kujifunza hakipo, kwa sababu anaanzisha mafundisho yaliyo kinyume na Biblia, yaliyo kinyume na imani ya Kristo.
Hakipo kabisa. Yesu alikutokea.
Mwanga umetokea pale, mtu anaongea na mimi anaambia mimi ni Kristo, nilikuwepo kabla ya chochote kwako, nalizaliwa. Nalikuwepo kama fundi stadi wa kazi wa Mungu aliye hai, lakini nimekuja kwako ili uweze kunitumikia.
Alizungumza na wewe.
Sauti anazungumza na mimi hapo mbele, sauti, mwangaza wa kutosha hivi. Kwanza mimi nilianguka nikazimia for the first time.
Utapotea. Biblia ni poli zito, linahitaji mwongozaji. IPM alipotoka kule hakukaa chini ya malezi mazuri ya kuweza kujifunza ABC ya Ukristo kwa undani.
Nimesoma degree, nimepita kote mpaka degree na masters.
Degree kabisa. Okay. Kwa hiyo elimu yako ya utumishi ni degree na masters.
Anitafute aje akae chini nimfundishe.
Mi atanioji serikali tu, sio mtu yeyote.
Eh?
Serikali tu ndio ina access ya kumhoji IPM. IPM njoo kaa hapa, tuambie utumishi wako ukoje.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kufanya mahojiano na Prophet IPM. Nadhani wengi mnamfahamu. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli mitandao, tumeona wachungaji wanasemana, huyu anamsema huyu, huyu anamkosoa huyu, mambo yanazidi kuwa ni mengi, na wengine wanasema kwamba Prophet IPM ni prophet ambaye sio mtumishi halali wa Mwenyezi Mungu, yani ni nabii wa uongo. Na wengine wanasema kwamba Prophet IPM ibada zake za kuchinja hachinji, ila ananyonga. Mambo yanapokuwa yanazidi kuwa mengi, nikaona leo nifike hapa kanisani kwa mtumishi wa Mungu Prophet IPM nifanye naye mahojiano. Je, yeye ni nabii wa uongo? Lakini pia je, yeye ni mchawi kama tunavyoona comment kwenye mitandao kwamba Prophet IPM wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, wewe unapotosha watu, unawapeleka sijui mahala pabaya sijui na nini. Kwa hiyo huyu hapa nakwenda kuzungumza na kujibu maswali yote ambayo nitamuuliza ndani ya PTV Tanzania, na kuomba ama nakusihi mtazamaji, twende moja kwa moja uweze kumsikia Prophet IPM akizungumza na PTV Tanzania. Kwa hiyo hapo chini kuna sehemu ya comment, hapo ndipo wazungu walituweza kweli kweli. Ukisikiliza jambo wamekuwekea sehemu ya kuandika ujumbe kwa kile kitu ambacho utakisikia kwa Prophet IPM. Kwa hiyo comment yako hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Prophet huyu hapa anakwenda kuzungumza, karibu umsikilize. Mtumishi wa Mungu Prophet IPM, shalom.
Shalom peace, habari ya uzima?
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzima aliyotupa, afya njema.
Sawa sawa.
Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ilikwendaje ibada ya kuchinja tarehe 20, no ilikuwa 18, 19, 20, ibada ya kuchinja mwezi wa 4? Hongera sana, iliendaje?
Ilikwenda vizuri. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Wanaume ndo walikuwa wengi sana kwenye ibada, kwa sababu wanaume wanataka matokeo, wanaume hawataki uongo.
Kwenye ibada ya kuchinja.
Kwa hiyo ilikuwa ni ibada kubwa sana, na nilichojifunza ni kwamba kelele ambazo zinaendelea mtandaoni ni tofauti na katika uhalisia.
Kelele gani sasa mtumishi?
Kelele si kwa maana ya watu wanaonipiga Comment zile, unajua kuna wengine wanakuja wana comment pale.
Unaandamwa sana kwani?
Of course, andamwa vita kali sana, matamshi mazito mazito na nini. Kwa hiyo unaweza ukahisi kwamba watu hawawezi kuelewa, kumbe unapokuwa unazungumza kitu cha kweli jamii inaelewa. Kwa hiyo watu walikuja wengi, tulichinja, tulipomaliza kuchinja tukala, yatima wakafurahi, watoto walikuja wakala, nyingine zikaenda kugawiwa huko kwenye vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni moja ya ibada nzuri sana.
Okay. Umejiuliza maswali mangapi kwamba kwa nini kwenye ibada ya kuchinja wanaume ndio walikuwa wengi sana kuliko wanawake?
Wanaume wananiamini sana mimi, ndicho ambacho nimenotice.
Ndio maana walikuwa wengi sana.
Kwa sababu kwa nini waje sasa? Huwezi ukamfuata mtu ambaye humwamini, huwezi ukamsikiliza mtu ambaye humpendi. Kwa hiyo wanaume wamenipokea, namshukuru Mungu katika hilo. Na mimi nitafanya the best ili kutowaharibu sasa, kwa sababu ukishamdanganya mwanaume anakukimbia tena. Kwa hiyo nitabaki hapo hapo katika kuzungumza ukweli. Lengo ni kwamba watu waendelee kupata huduma kwa pamoja.
Ulikuwa Muislamu IPM?
Yes.
Ilikuwaje ukaja kwenye Ukristo?
Uwezo wa Mungu tu na nguvu zake. Story ni ndefu inayohitaji masaa 6 au 7.
Okay. Kwamba kutoka kule kuja huko.
Kwa hiyo ningekuomba ndugu mwandishi wa habari, bila kumung'unya maneno, ukatafute betri 3 za kutosha, tuandae siku maalum hiyo, na mimi niwe na kinywaji pembeni. Wananichapa maswali huko tunaelezea, kwa sababu ni moja ya story moja ambayo kweli ni ndefu sana, kwa sababu hata mimi binafsi tu sijawahi kuielezea yote mwanzo mpaka mwisho namna hivyo ilivyokuwa, lakini kwa kifupi tu, Mungu akitaka jambo linakuwa.
Ni story ndefu sana.
Yes.
Na uliokoka mwaka gani ukawa Mkristo rasmi kabisa mpaka sasa hivi na huduma yako?
Inafika miaka 20.
Miaka 20 ya wokovu wako. Hongera sana.
Asante.
Na labda uliokokea kwenye kanisa gani, mtumishi wa Mungu Prophet IPM?
Mimi nimetokewa na Yesu, mimi sikuokoka kwenye kanisa. Yesu alinitokea akanambia nimtumikie. Na katika wakati huu ambao ulikuwa maybe ni ngumu sana kuweza kuaccept kitu kama hiko, lakini by the grace of God niliamua kukuaccept, na mwisho wa siku nikakubali kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo nikaanza kujifunza chini ya, nakumbuka mwanzoni nilipokelewa na kanisa Katoliki
mwanzoni kabisa. Ulivyotoka kwenye Uislamu. Okay.
Faza anaitwa Faza Nkwera.
Faza Nkwera.
Yuko pale Ubungo. Ile si ni Ubungo gani, lakini hii Ubungo external pale maeneo yale ukiulizia Faza Nkwera watu ile njia kwenda kwa Mzee Upako ile maeneo yale ukiulizia Faza Nkwera pale wanapafahamu. Kanisa liko maeneo yale yale. Kwa hiyo alinipokea Faza Nkwera vizuri. Kwa maybe saa hizi ningekuwa Faza IPM, you never know.
Okay.
Lakini sasa kuna misukosuko kidogo ilitokea pale na kadhalika. Kwa wakati huo ambapo hali ilikuwa kidogo sio shwari kwangu kwa usalama. Basi ndio hivyo, baadaye nikaja sasa nikawa kwa Bishop John. Yeye ndo akawa amenipokea, amenilea, lakini pia Bishop Mwasota pia the same pia ameshiriki katika kunilea, lakini pia hata kunipeleka chuo Zambia. Mimi nimeenda kwa sababu ya Bishop Mwasota.
Mwasota ndio alifanya uende chuo kasome sasa rasmi mambo ya
Zambia. Lakini pia Bishop John Saidi yuko pale external, kuna kanisa kubwa pale external ukiangalia inaitwa Victoria Living Church.
Yeah, nalifahamu.
Sasa yule mzee ukimuuliza kuhusu IPM naye pia ana majibu ya kutosha kabisa kuuliwana IPM ameokoka hajaokoka, ana akili timamu ana akili timamu, sababu ni moja ya mzee ambaye pia amenilea nyumbani kwake kabisa, sio ukiacha tu kanisani, hata nyumbani kwake mimi nilikuwa nakaa, nakula, nafua, nanyoosha pasi za bishop, naosha gari ya bishop hivyo mpaka kabla kipindi hicho. Sasa hamna, sio IPM.
Kwa hiyo mambo ya kuingia kwenye Ukristo ulienda Zambia ukasoma kabisa, sio ghafla tumeingia.
Mimi nimeenda nimesoma Zambia, nimesoma South Africa, nimesoma kwa Pastor Chris Oyakhilome.
Okay.
Nimesoma kwa Dr. Peter Youngren. Hakuna huwezi kutaja mahubiri wakubwa duniani usimtaje Dr. Peter Youngren. Chuo chake mimi nimesoma Rema. Anaelewa vizuri.
Hapa Tanzania nimesoma pia. So mimi na degree kama 10 za hiyo theology ambazo nimekuwa nikipigiwa kelele kila siku. Na mimi sio mtu wa maneno. You need it, I give you.
Sio mtu wa maneno sana.
Yaani soma cheti kiko wapi? Tuoneshe cheti. Yaani usijiite tu mimi ni daktari. Watu wanataka cheti kaka. Bwana mimi hivi daktari unataka kutibu watu. Binadamu kabisa. Haya umesomea wapi? Unatoa bwana Uingereza hiki hapa. Bwanangu kweli mwamba kafanyaje? Mwamba kweli kapiga, aligraduate. Kwa hiyo imepita pita huko kwenye mavyuo ili kutimiza sheria za wanadamu.
Okay, lakini pia watumishi mbalimbali walihakikisha kwamba wanakushika mkono.
Of course, maaskofu wakubwa huwezi unaposema Bishop Mwasota sio bishop mdogo Tanzania.
Alikushika mkono.
Ni bishop mkubwa kabisa yule.
Namjua yuko external pale.
Yuko external pale. Wewe usema Bishop John Bagenyeka, hakuna mtu nchi hii amjui Bishop John Bagenyeka. Kwa kuhubiri neno la Mungu, kwa alivyonyooka, mtu wa Mungu kabisa yule.
Na kipindi hicho ulikuwa unajiita nani?
Nilikuwa najiita pastor. Ndugu mwandishi wa habari bwana.
Ulikuwa unajiita pastor kipindi hicho?
Kipindi hicho ilikuwa ni pastor tu.
Ulikuwa pastor nani?
Ilikuwa inaitwa Pastor Isaac.
Pastor Isaac.
I sound kabisa sasa hivi. You see?
Okay.
Yeah, kwa hiyo unajua sometimes kabla unajua mzee wangu yule ana kitu kimoja, ni mtu mwenye upendo sana Bishop. Na ni mtu ambaye anakuelewa haraka kwa sababu ni msomi, ni daktari. Bishop John Bagenyeka, Yupo
Bishop John yuko hapa hapa mjini. Bagenyeka.
Bishop mkubwa kabisa.
Kabisa, siku nimtafute
Kabisa. Msomi. Lakini pia nikikwambia nenda kasikilize mafundisho yake YouTube, hautajutia.
Okay.
Yani watu wakiniambiaga baba hivi nataka nisikilize mafundisho, nimeyasikiliza yako naona kama nayamaliza, naambia haya. Kasearch Bagenyeka.
Nenda kamwangalie.
Nenda YouTube andika Bishop Bagenyeka, utasikiliza mafundisho yake na hakika hautatoka bure.
Okay. Kwa hiyo kwenye Isaac ndo imefanyiwa mchujo hapo, toa herufi fanya hivi,
Sasa nilitoa hizo herufi kwa sababu ya kupunguza maswali.
Okay.
Kwa mfano ndugu mwandishi wa habari, sasa hivi ukiniambia bwana ulikuwa Muislamu au labda ukiona vitambulisho vyangu ukakuta Mahmudu,
Hamdu,
ukakuta Muhammadi, aini aini zile kafu ukazikuta, automatic lazima utaanza kuniuliza maswali. Sasa mchungaji, hii imefuata nini?
Okay.
Naelewa vizuri? Lazima utaanza kuniuliza maswali. Sasa ili kupunguza yale maswali, yani mimi nilikuwa natapunguza ili jina alikuja tu kwa mbwembwe, ni jina ambalo lilikuja, ni jina kwanza maalum.
Ila Prophet IPM.
Hiyo IPM.
No, IPM.
Prophet ni title tu ya kama jinsi unavyoweza bishop au mchungaji au na mwalimu, mwinjilisti. Lakini hiyo IPM sio jina la kawaida.
Jina la kawaida.
Sio jina la kawaida. Halijaja tu from nowhere, ni jina lenye maelekezo na nguvu yake.
IPM.
IPM.
Tupe maelezo na
Ni jina lenye ni jina lililoletwa na viumbe.
Viumbe wa aina gani hao?
Viumbe wa Mungu, malaika wa Mungu.
Okay. Ulibatizwa ubatizo wa maji mengi mwaka gani?
Hiyo ni ubatizo mara 7 mshikaji wangu, watu walikuwa waamini gani nimeokoka.
Ulibatizwa
Nimebatizwa mara 7, Nimebatizwa Kenya na unajua nimesoma pia Kenya chuo cha Dr.
mara 7.
Peter Youngren. Kwa hiyo nimeishi Kayole. Nimesoma pia chuo cha mchungaji anaitwa Pastor Soa, japo pale sikupata cheti kwa sababu kilikuwa bado hakijasajiliwa. Pastor Soa nimesoma pale. Kwa Pastor Soa hapo nimebatizwa pia.
Batizwa hiyo.
Kayole nilibatizwa pia. Unaelewa vizuri. Kuna mchungaji nilikutana naye pia Tabata, akaniambia bado hujaokoka vizuri, akanipiga maji tena. Nikafika Arusha tena, nilikuwa niko na mchungaji fulani hivi naye nilikuwa na bwana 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 wewe sawa, lakini mbona bado unatamka tamka hizo aini aini kafu, akanitia maji tena. Kwa hiyo nimebatizwa sana. Yeah, nimebatizwa sana. Yeah.
Wewe zaidi ya mara 7 ni ubatizo.
Zaidi ya mara 7. Sasa sijajua walikuwa na wasiwasi wa nini. Yeah.
Ilikuwa lile yani wakati umetoka kwenye Uislamu kwamba labda ulikuwa bado na yale
Bado ana maroho, wanasema ana maroho.
Okay. Labda baada ya kuingia sasa rasmi kwenye Ukristo, ulijiunga dhehebu gani, mtumishi wa Mungu Prophet IPM?
Ni Pentekoste. Ninakwambia kwamba nilikaa chini ya Katoliki. Lengo nilikuwa nataka nipate mafundisho. Lakini Father Nkwera ambaye nilikuwa chini yake kwa wakati huo naye pia alikuwa na vita yake. Si unajua ni Father ambaye pia kama vile wali kwa hiyo sasa mwisho wa siku ni kwamba wakati huo na mimi na windwa windwa, si unajua sasa kwa mabaya sio mema. Kwa nikawa nakimbizwa hivi, nikapelekwa kwa padri mmoja yuko pale Chama, sijui ni Chama hii njia ya kwenda Bunju hii. Nikafika pale nikapelekwa kanisani pale, nikakaa pale kama wiki moja hivi. Hali pale ikawa kidogo, nikahamishwa nikapelekwa Kimara kwa padri mwingine. Kwa hiyo nimekaa kidogo kwa mapadri huku akiwa na plani. Father Nkwera aliniambia anataka kunipeleka Uganda kwenda kusoma kwa hiyo mambo ya dini ya Kikatoliki. Lakini Mungu akujalia sasa, wakati huo anapanga hiyo mipango, ameenda Songea, ambia akirudi Songea tuje tukae chini sasa aone namna ya kunisafirisha. Basi mambo yakawa mengine huku mengi, ukiwindwa na nini, basi ndo nikaamua kutokomea na kukimbia wapi? Kukimbia nchini Kenya.
Walikuwa wanakuinda kwa lipi sasa?
Si maamuzi magumu tu hayo ukiyafanya kwa watu wale ambao wanasema huyu kwa nini amekuwa hivi na nini hivyo.
Okay. Labda mpaka sasa hivi kwenye hilo dhehebu kuna ushirikiano wowote ama sasa hivi dhehebu ambalo ulikuwa?
Wa Hapana, hakuna ushirikiano wowote. Hakuna.
Okay. Na ilikuwaje ukafungua huduma yako rasmi kabisa?
Huduma ni wito, Mungu anakupa wito. Mimi sikuingia kwenye Ukristo kuja kufungua kanisa. Mimi niliingia kwenye Ukristo baada ya kupokea wito wa Mungu kwamba naomba unifuate.
Na wito unakujaje?
Wito unakuja kwa njia nyingi.
Njia nyingi sana.
Mungu anaweza akatumia njia nyingi, anaweza akatumia vitu vya kukusogeza wewe kwake. Kwa mfano Musa aliona kijiti kinawaka hakiteketei. Ndio ulikuwa mwanzo wa wito wake pale.
Musa.
Aona aenda kuchunga, yuko tu anachunga, akaona kijiti kinawaka hakiteketei.
Akajiuliza inakuwaje?
Sasa natamani kujua maono haya, hii ni nini? Kwa kadri alivyokuwa anazidi kusogea nasogea, mwisho wa siku anambia haya bwana, mahali hapa vua viatu nini ya kwa tayari wito. Mungu alikuwa anamsogeza kutaka kumpa majukumu. Lakini wengine wito wao wanaupata kwa sauti. Mtu analala anaoteshwa, anasikia sauti kabisa, anamwambia naomba nitumikie, nenda katumike.
nenda katumike,
Ndio wale unaona anaamka asubuhi yuko kwenye stendi, kaacha kazi ya benki kabisa. Wengine wanaamkaga, yani wanakuwa na yani ile nguvu inamshukia mpaka anashindwa kujicontrol kwamba no, siwezi kuendelea kufanya chochote. Wito mwingine unakuja kwa njia ya ndoto. Mtu anaota ndoto, mara ya kwanza anaota ndoto, anahudumia watu, anaombea watu, anaota ndoto, inamrudia hiyo ndoto hata miaka miwili. Alafu mabalaa yanaanza kumwandama, yani kile unachoking'ang'ania kinaanza kuenda sintofa, yani
utakuta vita vingi
juu chini juu chini. Alafu wakati hayo mambo yako yanaharibika hivyo, ile ndoto pia inafanyaje? Inakuwa inarudi tena, Hapo unashtuliwa kama Yona kwamba usiende huko, nenda huko, Utamezwa huko unapong'ang'ania.
inarudi. sio kamezwa huko.
Lakini pia kuna wito mwingine unakuja kama hivyo, unatokewa kabisa. Father Nkwera aliniambia IPM wewe sio wa kwanza kutokewa. A lot of Muslim wafanyaji wametokewa na Kristo, wengi sana watu wametokewa. Kwa sababu yeye ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa nini ukitokewa na jini uamini kwamba ni kweli jini? Na kwa nini nguvu za Mungu zikikutokea uamini?
Kwa hiyo ulitokewa na Yesu kabisa.
Of course.
Yesu alikutokea.
Mwanga umetokea pale, mtu anaongea na mimi anaambia mimi ni Kristo, nilikuwepo kabla ya chochote kwako, nalizaliwa. Nalikuwepo kama fundi stadi wa kazi wa Mungu aliye hai, lakini nimekuja kwako ili uweze kunitumikia.
Alizungumza na wewe.
Sauti, anazungumza na mimi hapo mbele, sauti, mwangaza wa kutosha hivi. Sasa vitu kama hivi vya kufikirisha ili nipate maumivu mazuri unaoyapitia wewe, inabidi mimi niingie ndani yako.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu tunaweza tukavizungumza katika jamii kwa sababu ni vitu vya kufikirisha, na shetani ana nguvu zaidi kapewa kulikoni nguvu za Mungu. Basi ndugu mwandishi wa habari, ukisikia sasa hivi shetani kaanguka posta,
Shetani kaanguka posta
na Yesu yuko Bagamoyo, watakaojaa posta ni wengi.
Kwa shetani.
Unaelewa vizuri? Kwa sababu watu wanataka habari mbaya zaidi kuliko habari njema. Kwa hiyo wito, Mungu ana uwezo wa kutumia, anaweza kutumia njia yoyote kukuita ili uweze kumtumikia.
Ulikuwa mazingira wapi?
Wakati Yesu anakutokea Alikuwa msikitini.
Ilikuwa msikitini.
Na mapokeo yalikuwaje?
Hayakuwa mapokeo mazuri kwa sababu kwanza mimi nilianguka nikazimia for the first time.
Okay,
kwa sababu nilikuwa niko kibla. Kwa sababu ile kitu mimi haijawahi kunitokea, alafu sijawahi ku experience. Unajua watu wanachukulia vitu katika wepesi. It's hard mimi kaka kukubali kusema Yesu ni Bwana. Kwangu mimi. Kwa sababu najua kalma ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sio jambo rahisi kama jinsi watu, ni jambo ambalo limeriski maisha yangu, sio mara moja, sio mara mbili, wala sio mara tatu. Lakini imefika hatua sasa unaona bwana liwalo na liwe. Basi una make a decision, unatengwa, unaachwa, basi mwisho wa siku Mungu anakusaidia.
Kwa hiyo ulikubali lawama na watu.
Lawama ya nchi, lawama ya viongozi wa dini, lawama ya familia, lawama ya marafiki, lawama kila kona, una accept tu.
Ametusaliti.
Ametusaliti, amekuwa msaliti, unapewa majina yote. Lakini unakubali tu kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja ataulizwa na Mungu wake, kila nafsi itaonja mauti, lakini kila mmoja ana akili yake, anajua lipi la kufanya lililo bora, lililo sahihi na kadhalika.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo kaanza kutumika rasmi kabisa kwenye kanisa gani hapo?
No, sikuanza kutumika mimi baada ya kuwa nimepokea wito. Baada ya kupokea wito mimi nilianza kusoma.
Okay.
Yaani mimi katika vitu nilikuwa nataka ni kusoma. Kwa sababu mimi kichwani nilikuwa na wal Qur'anil Hakim ala siratul mustaqim tanzil al azizir rahim na mafundisho mengine ya Kiislamu baadhi. Sasa singeanza tu kanisa kabla ya kufanyaje? Kabla ya kusoma.
Okay.
Kwa hiyo nilichokifanya cha kwanza mimi nilianza chuo. Ndio hiyo bishop ya kwanza nilianza kwenda Kenya. Nikasoma, nikarudi. Sikuridhika. Bishop Mwasota akanipeleka tena. Nakumbuka Bishop Mwasota, kwanza itanibidi wiki hii nitafute sadaka nimpelekee yule mzee. Alinipa bonge la koti kipindi hicho. Koti lake. Alafu nataka nikamtalia mzee, lile koti ulionipa ulifikiria nini kunipa lile koti?
Kwa ulipewa koti.
Kwa sababu aliniambia, mimi nilikuwa nataka nini na vishati nini? Kipindi hicho unajua nafanya fanya mazoezi. Kwa hiyo nimejaajaa nini, akaniambia sikiliza nikwambie mwanangu, kuna baridi Zambia haijawahi kutokea.
Hapo unaenda chuo.
Wakati naenda chuo. Kwa hiyo Bishop Mwasota akanipa koti lake. Akaniambia shika ile koti kwa ajili ya baridi. Hasa yeye Bishop unavyomuona vile, alafu ukiangalia koti alionipa na kimwili changu, ya maana yake ngoma ilikuwa imenimeza yote. Kwa hiyo nilianza kwenda hiyo Kenya, nilivyorudi Kenya ndo nikaenda Zambia. Nilivyorudi Zambia nikafanya mpango nikaenda South Africa kwa Pastor Kristo ya Kilome kusoma. Nikasoma, yani nimezunguka vyuo vingi kusoma, vyuo vingi.
Okay. Na umesoma level ipi? Diploma ama certificate?
Nimesoma degree.
Degree kabisa.
Nimepita kote mpaka degree.
Okay.
Na masters.
Kwa hiyo elimu yako ya utumishi ni degree na masters. Hongera sana.
Asante.
Ni hatua kubwa sana hiyo.
Mungu ni mwema.
Tunazungumza na mtumishi mwenye elimu kubwa kwenye mambo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Unajua kaka, mtu mwenye ufahamu hahitaji kuonesha cheti. Mtu mwenye ufahamu unapaswa kumsikiliza, unajua huyu mtu ana ufahamu au mtu hana ufahamu. Yeah. Wakati mwingine tunataka kuprove kwenye jamii kwamba sisi tuko hivi, aliyakuwa jamii ishatujua sisi tukoje. Kwa hiyo ni vile tu inabidi tu tuishi kwenye hii dunia, kwa sababu ndio dunia ambayo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria lazima kiongozi wa dini usome, ili at least hata ukiongea kitu kile ni kitu kinachoeleweka, unaelewa vizuri. Kwa hiyo tumeenda kusoma huko kuwaridhisha watu. Yeah, hicho.
Okay, hongera sana.
Nashukuru.
Kwa hiyo utumishi bila elimu lazima.
Inawezekana.
Utumishi bila elimu?
Inawezekana. Lakini nchi pia nataka kujiridhisha. Lakini inakusaidia hata wewe kujua baadhi ya vitu.
Okay.
Historia za Ukristo zimetokana na nini? Unaelewa kuisoma hiyo Biblia vizuri, kuchambua hiyo Biblia, kuelewa hapa Biblia ilikuwa inaelezea nini. Mtume Paulo amehubiri Injili. Unaelewa vizuri? Anawaambia ninyi, kwa nini mnataka kumaliza vibaya wakati mlianza vizuri?
Unaanza vizuri, unamaliza.
Mnaanza vizuri, mnataka kumaliza vibaya. Nani amewaroga ninyi?
Nani kawaroga nyinyi?
Kwa sababu Mtume Paulo yeye mwenyewe ndo alienda kuwahubiria hiyo Injili. Sasa yuko gerezani, ndio maana anaitwa waraka wa Mtume Paulo. Yuko gerezani, anasikia watu huko nje wanafanya vituko, mara wameleta imani sijui za vitambaa, wameleta sijui imani sijui. Sasa mpaka akawa anashangaa, wewe nyie nani amewaroga?
Okay.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Biblia mnafundishwa vitu kama hivyo kwamba okay, hapa mwandishi alikuwa anamaanisha hiki. Hii hapa ilikuwa anazungumza hii. Hii ni kuna kitu kinaitwa kabla msalaba na baada ya msalaba. Kabla ya msalaba Maanake kabla Yesu hajafa, baada ya msalaba, maanake baada ya Yesu kufa. Unaelezewa okay, hii iko hivi, hapa imeelezewa hivi, neno hili lina maana hii, neno hili lina maana hii. Unaelewa vizuri. Unaelezewa, mwisho wa siku unaambiwa okay, maana ya kuna kitu katika Biblia tunaita kuchukua neno lile kule na kuliunganisha huku na kupata maana. Kwa mfano Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Neno hivi na hivi, Roho wa Mungu sijui akatulia juu ya maji. Ukiangalia reference yake na kuleta kwenye nini, Yohana 1:1. Hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu, hivi na hivi, pasipo yeye akifanya.
Palikuwapo.
Kwa hiyo unajua, kwa yule aliyekuwa anazungumziwa kule ndo huyu. Kwa andiko lina, nani, maandiko yanafanyaje, yanakufanya kuelewa kwamba okay, huyu ndo yule, yule ndo huyu. Kwa hata unapomuelezea mtu, maana unamuelezea mtu katika upana wake, unamleta kule, unamleta huku, unaingia mtaani pia unachukua na maisha ya uhalisia, ukifundisha watu, watu wanaelewa.
Yani kwa reference.
Yes, kwa reference.
Okay. Kwenye hizi ibada za kafara, labda na ulijifunza chuo pia ama ibada za kafara umeanza baada ya kufungua huduma?
Ibada za kafara, mimi kuna maswali ni huwa nawauliza watu, na siwaulizi watu mtaani, nilikuwa nawauliza mimi darasani walikuwa wananijua, kwa sababu bana, kumekucha. Sasa mimi nataka kujua. Unaelewa vizuri? Kwa mfano Yesu sasa mimi I was a Muslim, so nilikuwa nataka kujua baadhi ya vitu. Naposema Yesu ni Mungu, si ndio? Yesu ni Mungu. Sawa? Haya. Huyu Yesu ni Mungu. Alafu tena anasema Baba naomba unisaidie. Sawa? Inakuwaje awe Yesu afu aseme tena Baba naomba unisaidie? Naombeni sasa nyinyi kama wakufunzi wa Biblia mnisaidie hili likoje? Maswali kama hayo ambayo ni maswali magumu tata ambayo nilikuwa nayo. Mwisho wa siku wanachuo yako wanaonijibu, yako wanijibu. Unaweza usiponijibu nabaki na maswali kichwani.
Ina maana kwamba chuoni ulikuwa unapenda sana kudadisi vitu ujue.
Nataka kujua. Yaani huwezi ukawa mwanadamu usiyeuliza. Na udhaifu tulionao katika dini yetu ya Kikristo, ukianza kuuliza tunaonekana muasi.
Kwa nini unajaji?
Kwa nini unajaji? Unamchunguza Mungu. Mungu achunguziki? Hapana. Hakuna kisichochunguzika.
Okay. Matokeo
Yeye mwenyewe anasema ni jaribuni. Test the spirit, jaribuni hizo roho. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kujua tu sasa yale ambayo hawanijibu nabaki na maswali. Kwa mfano kuchinja imeruhusiwa, manabii wote Biblia nzima watu wanafanyaje? Wanachinja. Sasa leo hii wewe ukiniambia kuchinja haifai, mimi sitoi kwenye akili yangu, mimi natoa kwenye maandiko.
Kwamba IPM ni mshirikina huyo.
Haina shida. Mimi mtu akiniita mshirikina haina shida. Kwa sababu huwezi kumzuia mtu asiseme hivyo. Yeah.
Unaumia kiasi gani unapoambiwa wewe ni mshirikina, wewe ni mchawi?
Kwa kweli mimi siumii kwa sababu mimi sio mchawi.
Kwa nini huumii?
Si nguli. Kuna ile hali tu ya mtu kuwa nguli. Ukishakuwa nguli umekuwa nguli tu. Kuna vitu katika maisha lazima ukomae, tunaita level. Na level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu. Watu wangapi wametukana IGP? Wengi. Matusi kila siku, kila inafika hatua kuna ukomavu fulani unafanya unaupata. Kuna experience fulani unakuwa nayo.
Okay. Kwa hiyo haija kutokea siku moja ukaingia kanisani mnyonge hivi?
Hamna, mimi nakuwaga niko sawa kabisa. Nakuwaga niko sawa kabisa. Namuombaga Mungu nikiwa ndani ya gari kabla sijashuka, namuomba Mungu, naomba Mungu nipe amani ya kutosha ninapokwenda kudeliver message iwe nzuri, kwa sababu ukija na uchungu huto flow vizuri kwa hao watu ambao wengine wametoka Ulaya, wametoka wapi, wamekuja kwa ajili ya kusikia neno lako kwako. Alafu unafika hapo unaleta stress za mke wako, unaleta stress za watu sio wanaokushambulia na kadhalika. Kwa hiyo mimi nakuaga natamani kuingia katika ibada nikiwa na amani ili niweze kuachilia kile ambacho Mungu amenituma kwa ajili ya watu wake.
Okay. Mama mchungaji huwa anakuambia neno gani namna unavyoshambuliwa mtandaoni?
Mwanzoni ilikuwa inamsumbua.
Inamdisturb sana.
Lakini imefika hatua nikamwambia haya ndio maisha yetu.
Okay, tupambane.
Tupambane.
Hii ni vita nzito hii.
Hii ni vita. Ukikataa kusema umekataa wanadamu. Yaani haya mambo yapo tu. Hakuna kitu kipya.
Okay.
Yaani hakuna kukatishwa tamaa, unajikatisha tamaa.
Okay.
Hakuna kushindwa, umeshinda. Hakuna kushindwa, unakuwa ushinde.
Okay.
Hakuna kubebwa, unakuwa unyanyuke ukimbie.
Hakuna kuamshwa, unatakiwa uamke, usimame.
Okay.
Yaani yote tunayaweza na Mungu ndio anatusaidia.
Sawa.
Anasema Wafilipi ni tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yote yanawezekana, hakuna lisilowezekana.
Kwenye kanisa lako, labda baba yako wa kiroho ni nani? Wewe ndo askofu kwenye kanisa lako, kwamba hauna baba kiroho? Uko.
Nitakutajia Jumatano.
Jumatano.
Naomba Jumatano uje hapa unihoji, alafu nitakutajia, nitakupa na picha yake utamuona hiyo.
Okay.
Mdogo sana, hutoamini. Ndio haya
Kwamba huyu ndiye baba wa kiroho wa Prophet IPM.
Huyu ndo baba, huyu ndo baba wa kiroho wa Prophet IPM.
Okay. Sawa sawa.
Kabisa.
Labda utajisikiaje umemwalika mchungaji kwenye kanisa lako halafu akaanza kuhubiri kinyume na wewe? Utajisikiaje? Yaani akaanza kuponda.
Huwezi kujisikia vizuri kwa sababu amekuja kwenye himaya yako alafu anaongea against na wewe. Lakini kuna ile hali tu ambayo utakubaliana nayo kwa wakati huo, huwezi kumnyang'anya mic na mwacha anamaliza message yake alafu basi inakuwa imeisha hiyo. Maybe siku nyingine ukitaka kumwalika tena unamueleza sisi misingi yetu ni hivi na hivi na hivi, kwa sababu hatuwezi kutaka kila tunachokifanya sisi wakifanye wengine, au tunachokipenda sisi wakipende watu wengine. Yeah.
Vita ya wachungaji labda washirika wanaumia kiasi gani, ama kuna kitu ambacho wanajifunza? Yaani wachungaji mnapokuwa mnakosoana, waumini wanajisikiaje ama wanawaonaje?
Kwanza mimi nakwepa hiyo kitu. Na wanaonifuatilia mimi wanakuwa wameshaniamini. Mtu akishakuamini hawezi kubabaika na vitu vingine, kwa sababu wewe si ndio kichwa cha hiyo safari. Wao wanakuangalia wewe ambaye ndio kichwa cha safari. Unatetereka au utetereki? Hautetereki. Basi na wao hawatetereki. Haihitajiki mbuzi kuongoza kondoo. Kwa hiyo wewe ambaye umekubali kuwa kiongozi katika safari, wanaokutegemea kwenye hiyo safari watakuangalia wewe. Ukienda vizuri na wao wanakwenda vizuri. Kwa hiyo mtu kunishambulia mimi au kunishambulia mimi simkatazi. Mimi sijawahi kuzuia mtu asinitukane.
Hujawahi kuzuia?
Sijawahi kuzuia. Au kumjibu mtu kwamba ameniita mjinga, ameniita mpumbavu, nabii wa uongo, mchawi, mshirikina.
Prophet wa uongo,
Sijawahi mimi kureply kwamba hapana, mimi sio mchawi. No, mimi mchawi. Mimi mchawi. Mimi mshirikina. Yaani umpe tu amani kwa bana mimi, yani uwe na amani. Mimi niko hivi.
Aridhike.
Yani sasa, yani uwe na amani. Sababu hakuna sisi namna tunavyoweza kujitetea, ndugu mwandishi wa habari, katika jamii kwa watu waliotuchukia.
Yaani mtu akikuchukia,
mtu akikuchukia amekuchukia tu.
Hatujitetee vipi?
Hakuna namna. Mtu anaweza akakwambia, oh, amesoma wapi? Tuoneshe chuo alichosoma, si ndio? Mimi naweza nikakuonesha chuo nilichosoma, lakini nikimaliza kukuonesha chuo nilichosoma, utaniambia nioneshe cheti cha ndoa. Nitakuonesha cheti cha ndoa, mwisho wa siku utaniambia nioneshe cheti wapi ulitahiriwa. Ndio tunapoelekea huko. Unaelewa vizuri. Sasa huwezi kushindana na vitu kama hivi.
Mambo ya kuchunguzana.
Yani watu watakufuata, mwisho wa siku utasema bana hii kitu gani? Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, vitu vingine hivyo tunakubali tu watu watutukane, tunakubali watu watuseme, tunakubali watu watuzungumzie mabaya, wanene wanavyoweza, kwa sababu sisi tumeelewa uongozi ni vita, uongozi ni mapambano. Unaona bana, uongozi unatakiwa ukubali yote utakayosema watu. Kikubwa wewe una focus na kile ambacho unafanyaje, unakifanya, hauvunji sheria za nchi, unahubiri upendo, unaunganisha watu katika jamii, mambo yanakuwa vizuri. Lakini ukianza kuangalia kwamba watu wanasemaje, watu wanaongeaje, watu hivi na hivi, hautofanya kile ambacho Mungu amefanyaje, amekutuma ufanye.
Nilisoma comment moja jana nilipita kwenye mtandao wa Instagram, nilisoma comment moja, kuna mwamba alicomment akasema kwamba Prophet IPM anapoteza watu.
Umeona hii hapa? Umeona hizi hapa? Hii maana yake hapa nilikuwa nimemaliza degree.
Okay.
Na hii ni Tanzania tu, ukiacha hivyo vya nje. Simona hii. Simona pa degree. Si hapa?
Yeah, degree kabisa. Hiyo hapo.
Si huyo hapo IPM jamani. Sasa. Sasa hapo nakula kiapo cha si huyo hapo.
Hapo ulikuwa unakula kiapo cha nini hapo?
Simemaliza sasa degree.
Okay. Degree.
Sasa ukitaka mke wangu naye ana degree. The same naye.
Mama mchungaji naye Ana degree.
Mama ana degree.
Okay.
You see?
Okay, hapo naye alikuwa na hapa kamaliza tayari masomo. Okay.
Sasa ukitaka yes.
Okay, hapo wote mmegraduate. Ina maana mlikuwa mnasoma chuo kimoja na mama mchungaji. Okay.
Hapa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka mambo ya vyeti kama nilivyokuambia ndugu mwandishi wa habari, tusiongee kwa maneno, mimi nakuletea mezani. Sio nataka nikuoneshe nimesoma wapi. Nakuletea mezani. Sio kwamba oh mimi IPM nilisoma sijui chuo, nakuletea mezani.
Vyeti
hivi hapa. Unataka vingapi? 5 au 10?
Hakuna aliyevamia Injili.
Hakuna aliyevamia. Na ukitaka pia unisomeshe ndakubali. Bwana nielekeze chuo. Nielekeze chuo gani niende, nenda kusoma. Sababu wewe unataka mimi nifuate mapenzi yako. Kila mtu ana wito wake. Na ndivyo Biblia inavyoongoza. Kila mmoja na nini? Ana wito, na wito haufanani ndugu mwandishi wa habari.
Kila mtu kaitwa.
Kila mmoja kaitwa, huyu mtume, huyu nabii, huyu mchungaji, huyu mwinjilisti, huyu, na maandiko yanasema yote ni kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo. Wito unaofanana sio wito huo. Nabii huwezi ukaitwa na Mungu afu wito ufanane. Haiko hivyo.
Kwamba mimi ni kama Mwamposa.
Mimi ni kama fulani au mimi ni kama mchungaji. Hapana, haiko hivyo. Kila mmoja na wewe Mwamposa unaona amekuja na staili yake ile pale. So watu mpiga matusi, anajibu kimya yule pale. Unaona vizuri?
Yeye ni mwendo wa kula keki.
Apostle Mwingira yule pale kaja. Watu wamtukana, hivi unajitaje mtume na nabii, mtu wa Mungu yule pale. Amesonga mbele, amesonga mbele. Huyu hapo Apostle Mwingira Anapambana, anafanya the best kabisa, mtu wa Mungu.
anapambana.
Unaona vizuri? Askofu Zakaria Kakobe hivyo hivyo kaja, wewe mchawi hivi. Kuna mtu ametukana kama Askofu Zakaria Kakobe. Katukana matusi yote Askofu Zakaria Kakobe. Lakini yule pale. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tu accept. Sio Mungu anakupa huduma, anakuleta katika jamii, jamii inakukubali. Wako watakaokuja kinyume na wewe. Sasa ukianza kila siku tuoneshe hicho umesoma wapi? Mara baba yako wa kiroho ni nani? Mwisho wa siku utaniuliza mama yangu wa kiroho, mwisho wa siku utaniuliza bibi yangu wa kiroho. Mwisho wa siku utaniambia unalala wapi? Utaniingilia mpaka kwenye privacy yangu. Kwa sababu hatuko kwenye mambo ya dini kubishania dini. Na mimi nilikataa hicho kitu kwa nguvu zote, kwa gharama zote. Mimi atanioji serikali tu, sio mtu yeyote. Serikali tu ndio ina access ya kumhoji IPM. IPM njoo kaa hapa, tuambie utumishi wako ukoje. Sababu ndio ilinipa mamlaka mimi ya kufanyaje? Ya kufanya hizi kazi za dini kwa mujibu wa sheria.
Sio mtumishi mwenzio kuhoji.
Sio ana haki mtumishi yote wa Mungu kunisaidia. Kwa nia. Sasa unanitukana. Sasa hapo unanisaidiaje? Namba yangu ya simu una? Mitandao yangu ya kijamii uijui? Ulishawahi kunitafuta nikakataa? Au wewe kijana IPM njoo hapa mimi ni askofu fulani. Sasa issue ya kupokea simu kama sipokei, naelewa vizuri kutokana na wingi wa si nimekuonesha hapa na message zaidi ya elfu ngapi? 40,000, si ndio? Zinaelekea 50,000. Mimi siwezi kujibu message 50,000. Andika hata barua, tuma kijana wako, alo mimi ni askofu fulani na kualika siku fulani, njoo ofisini kwangu na mazungumzo na wewe. Mimi nitaibeba kwa uzito, nitakuja. Mimi sina kiburi. Ndakuja kabisa, tena ndakuja mwenye, labda protocol ndaweka tu mbali kwa ajili ya security. Unajua sisi tuna uadui sasa hivi. Kwa hiyo askofu unasemaje? IPM Biblia iko, ndakusikiliza, mimi niko tayari. Lakini ukinitukana ukaanza kuniita mchawi, unaniharasi. Sasa unataka kumfundisha mtu kwa kumtukana? Haiko hivyo. Kwa hiyo mimi brother nasikiliza ushauri wowote, najifunza.
Sawa sawa.
Mimi sijui kila kitu. Lakini kwa kile Mungu anachoniambia nifanye, hakuna message Mungu anaweza akaniambia nifanye alafu ikawa juu yako, yani wewe ukawa juu ya Mungu. Huo ndio tofauti sasa.
Okay.
Na kama fundisho uliamini, si ndio? Angalia kwenye Biblia, ilifanyika ikufanyika. Katiba ya Waislamu ni Qur'ani. Yaani Waislamu wakiwa bana Qur'ani nasemaje, wanarudi kwenye Qur'ani.
Na huko ndio kila kitu.
Na sisi pia, si ndio? IPM wanapotosha kuchinja, turudi kwenye maandiko. Ipo haipo?
Yesu alichinja kuchinja?
Yesu akuchinja akuchinja. Oh, Yesu akuchinja. Soma Luka 22:17.
Yesu alikula Pasaka akula?
Yesu alikula Pasaka akula Pasaka? Alikula Pasaka.
Soma maandiko, anasema ikafika sikukuu ya kuchinja ambayo ilimpasa kuchinja. Sasa ndo waje watuambie hapa ilikuwa ni kuchinja nini? Kuchinja mafuta au kuchinja kitambaa au kuchinja nini? Watuelezee. Au unajua maandiko haya kuyafafanua ajui. Kwa hiyo wewe ndo nani sasa? Ndo msemaji wetu. Sababu inafika hatua mtu anakuwa sasa msemaji wako sasa.
Influencer.
Yani yeye ndo, yani kwamba akisema yeye, unajua ndugu yangu, ndugu mwandishi wa habari, hii dunia kuna watu wanajifanya wao ndo top kwenye mambo ya Injili. Yani wao wakisema ndo wanaonekana wamesema, na hawataki mtu mwingine aibuke. Unaelewa vizuri? Yani ukinyanyuka tayari wana bwana huyu nani huyu tena? Kwa sababu kuna watu wao wamewakremisha kwamba bwana msikilize fulani, yule ndo yule akisema ndo kasema. Unaelewa vizuri? Sasa ina maana hawezi kuibuka mhubiri mwingine akawa mhubiri.
Sawa sawa.
Watakusokonyoa, watakutafuta, we imekuwaje, ni nani huyu? Hawaangalii unasema nini, wanakuangalia we ni nani. Yesu akiwa msalabani alikuwa na watu hao wawili, mmoja kushoto, mmoja kulia. Mmoja ambaye bwana wewe sio mwana wa Mungu, ni mzinguaji tu. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, jishushe hapa na sisi utushushe. Mmoja akasema, walikuwa wauaji wa miamba wawili, walikuwa gerezani. Mmoja akasema, brother, siseme hivyo bwana, sisi wauaji kweli, sisi ni kila, ila huyu hastahili adhabu aliyopewa. Yesu, nakuomba sana usinisahau katika ufalme wako. Maandiko anasema Yesu akamwambia, leo hii nitakuwa na wewe mahali pema peponi. Amina. Leo hii niambie, yule mtu alibatizwa saa ngapi? Si unasema huwezi kwenda mbinguni bila kubatizwa? Niambie, huyu mwizi juu ya msalaba alibatizwa saa ngapi? Niambie, huyu mwizi juu ya msalaba aliongozwa sala ya toba saa ngapi? Niambie, huyu mwizi juu ya msalaba, sawa, aliimba nyimbo ya Tenzi za Rohoni saa ngapi? Maamuzi ya mwisho anayo Mungu.
Okay.
Hakuna kiongozi wa dini anayejua kila kitu cha Mungu.
Maamuzi ya mwisho Okay, shalom shalom.
anayo Mungu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.